Shalom, shalom ndugu katika Kristo, na wasalimu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, aupae uhai ulimwengu wote. Namshukuru Mungu kwa neema na baraka zake, amenipa kibali tena siku ya leo nipate kufundisha utofauti wa mwili na roho. Mungu amenipa kibali na hekima na maarifa ya kuweza kufundisha utofauti wa mwili na roho. Nami bila kupoteza wakati nitaenda kufungua somo na kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 6 mstari wa 12, tupate kujifunza nini tofauti kati ya mwili na roho. Haleluya ndugu katika Kristo. Mkristo au mwamini anapaswa kujua utofauti wa mwili na roho, maana maandiko anasema yafisheni matendo yenu ya mwili. Kama hujui utofauti wa mwili na roho, huwezi ukayafisha matendo ya mwili. Maana lazima ujue kwamba kwanza nini kinachotokana na mwili na nini kinachotokana na roho. Haleluya. Nami nitafungua maandiko kutoka katika kitabu cha Mwanzo 6 mstari wa 12 tuweze kuanza somo letu. Haleluya. Mungu akaiona dunia na tazama imeharibika, maana kila mwenye mwili amejiharibia njia yake duniani. Haleluya. Kwanza unapaswa kutambua katika andiko hili kutoka katika kitabu cha Mwanzo 6 mstari wa 12, kwanza linatupa ujumbe kuwa katika kila mwenye mwili anapita hapa duniani. Hapa duniani ni mapito. Hakuna mtu ambaye amekuja hapa ili aishie hapa. Hapana. Hapa tunapita tu. Hii dunia ni njia. Haleluya. Lakini tena kuna wenye mwili, mwili huu unao ulionao, kuna mwenye nao ambaye tasa ameuvaa huo mwili aweze kupita hapa duniani. Haleluya ndugu katika Kristo. Kwa hiyo mwili, maandiko anasema kila mwenye mwili. Mungu akaona dunia na tazama imeharibika, maana kila mwenye mwili amejiharibia njia yake duniani. Haleluya ndugu katika Kristo. Kwa hiyo katika maisha yako unaweza ukajiharibia njia yako wewe mwenyewe. Ninapoongea kuwa unaweza ukajiharibia njia yako wewe mwenyewe, siongei kwa mwonekano wa huo mwili wako. Naongea na wewe yule wa ndani, maana wewe ni roho ambaye unapita hapa duniani, lakini hiyo roho imevaa mwili ili iweze kupita hapa duniani, ili iweze kukaa hapa duniani na iweze kuonekana hapa duniani, lazima ivae mwili. Haleluya. Haleluya ndugu katika Kristo. Kwa hiyo hapo naongea na wewe, wewe uliye roho uliyevaa mwili wa hapa duniani. Haleluya ndugu katika Kristo. Maana maandiko anasema wenye mwili wote tazama wamejiharibia njia yao hapa duniani. Haleluya ndugu katika Kristo. Haleluya, haleluya. Tutaendelea kufungua maandiko. Tufungue maandiko katika kitabu cha Wakorinto, Wakorinto wa kwanza 46 hadi 52. Wakorinto wa kwanza sura ya 15. Sura ya 15 46 kuanzia 46 hadi 52. Haleluya ndugu katika Kristo. Ninaomba unifate makini ili upate kuelewa utofauti wa mwili na roho ni nini. Utofauti wa mwili na roho ni nini, ili ipate kukusaidia katika mienendo ya uokovu wako, mienendo ya kumjua Mungu, mienendo ya kutaka kumpendeza Mungu, ili uweze kujua wapi panastahili kupita, hapa niko kimwili au nipo kiroho. Unapojua tofauti ya mwili na roho, unaweza kujua hapa nipo kimwili na hapa niko kiroho. Haleluya. Maana roho ikikamata, ikichukua nafasi ya kuendesha mwili, ya kuendesha maisha yako, utajua kuwa sasa hivi niko kiroho, na mwili ukichukua nafasi ya kuendesha maisha yako, utajua uko kimwili. Haleluya. Tutasoma maandiko kutoka katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza 15 kuanzia mstari wa 46. Neno la Mungu linasema, lakini hautangulii ule wa roho, mbali ule wa asili, baadaye huja ule wa roho. Haleluya ndugu katika Kristo. Lakini hautangulii ule wa roho, mbali ule wa asili, baadaye huja ule wa roho. Haleluya. Mwili ambao uko nao sasa hivi ni mwili ule wa asili, maana huo ndio unaotangulia. Mwili ambaye chimbuko lake ni Adam, huo ndio unaotangulia, ambao mavumbini umetoka na mavumbini utarudi. Haleluya ndugu katika Kristo. Na kisha ukitoka huu ambaye ni wa asili, kisha unakuja ule wa roho. Maana Mtu akishakufa sasa, kama mwana wa Adamu siku akija kudhihirishwa, anavalishwa mwili kama ameishi kwa mapenzi ya Mungu, anavalishwa mwili wa kiroho ambao huo mwili unafanana na wale wa mbinguni, maana ule mwili wa kiroho unatoka mbinguni na una asili ya mbinguni. Lakini mwili wa asili unatokana na dunia, nao unafanana na watu wa dunia. Ndiyo maana umetoka mavumbini na utarudi mavumbini. Lakini ule wa kiroho unafanana na watu wa mbinguni, maana unatoka mbinguni na utarudi mbinguni. Haleluya. Haleluya, wana wa Mungu. Ninafundisha kati ya mwili na roho, utofauti wa mwili na roho. 47 inasema mtu wa kwanza anatoka katika nchi na ikiwa na ni wa udongo. Mtu wa pili anatoka mbinguni. Haleluya, katika Kristo. Mtu wa kwanza anatoka katika nchi na huyu ni wa udongo, na mtu wa pili anatoka mbinguni, huyu ndiye wa roho. Haleluya, ndugu katika Kristo. Katika maisha yako unaweza ukaendeshwa na vitu viwili. Kuna vitu viwili ambavyo vinaweza vikaendesha maisha yako. Aidha roho anayetoka mbinguni ambaye yuko ndani yako, ambaye anatawala sehemu ya dhamiri yako. Haleluya. Na ule wa duniani ambaye ni ametoka duniani hapa, ambao ni mwili huu wa kawaida. Hivi vitu vina matendo mawili tofauti. Ndiyo maana unaweza ukafanya jambo ambalo unatenda kabisa, akili yako imekuruhusu utende hilo jambo la kimwili, lakini kuna kitu kinakataa kuwa acha, hiki kitu hakipendezi kufanya wewe. Haleluya. Unajikuta unaenda kufanya tendo ambalo halimpendezi Mungu, lakini kuna kitu kinasema acha kufanya hivyo, ni upotovu, unamkosea Mungu wako. Sasa hapo nafsi inakuongeresha kuwa unachoenda kukifanya unajikosesha kibali cha kwenda mbinguni, maana unaenenda katika mwili. Haleluya. Lakini mwili nao unasema kwamba fanya kwa sababu wewe utaishia hapa hapa. Mwili unataka kufanya kwa sababu wenyewe unajua utaharibika, utaishia, utarudi mavumbini. Lakini roho inakataa kwa sababu inajua hapa inapita na ni safari ya kwenda mbinguni. Haleluya. Sasa ni jukumu lako kujitambua kuwa ni nini kinachokuendesha katika mwili wako. Unaongozwa na roho au na mwili? Ninapofundisha somo hili, unapaswa ujitathmini na ujiweke kwenye grupu ambalo linaona wewe hapo ndipo ulipo. Na kama unaona matendo ya mwili yametawala kwenye maisha yako, basi murudie Mungu na ufuate mienendo ya kimungu, ufuate sheria za Mungu ili uweze kuenenda katika roho. Haleluya. Haleluya. 48 nasema kama alivyo yeye wa udongo ndivyo walivyo wale walio wa udongo, na kama alivyo yeye wa mbinguni ndivyo walivyo wale walio wa mbinguni. Haleluya. Kama alivyo wa udongo ndivyo walivyo wale wa udongo, na kama vile alivyo yule wa mbinguni ndivyo walivyo wale wa mbinguni. Haleluya. Watakapovalishwa siku ya kudhihirishwa kwa Yesu Kristo, atakaporudi mwana wa Adamu, wale ambao wameishi kwa kumpendeza Mungu watavalishwa mwili mpya ambao huu ndo mwili wa kiroho ambao utafanana na wale wa mbinguni. Watadhihirishwa na watamuona Mungu kwa dhahiri. Haleluya. Lakini wale wa udongo ni asili yao ni udongo na watarudi mavumbini. Haleluya. Haleluya, ndugu katika Kristo. Na kama tulivyo chukua sura yake yeye aliye wa udongo, kadhalika tutaichukua sura yake yeye aliye wa mbinguni. Haleluya. Usisahau kuwa umeumbwa kwa mfano wa Mungu. Sasa neno linavyosema umeumbwa kwa mfano wa Mungu, ina maana ni unabii kuwa wewe ukiyaishi mapenzi ya Mungu utakuja kuwa kwenye himaya ya Mungu na utafanana na Mungu na utavaa mwili kama utavaa mwili ambao unaweza ukamuona Mungu kwa macho yako. Haleluya. Lakini wewe sasa hivi unafanana na udongo, unafanana na yule wa udongo kwa sababu yeye ni wa hapa hapa duniani. Haleluya. Alifanywa kwa udongo na atarudi mavumbini na atarudi udongoni. Haleluya. Haleluya, ndugu katika Kristo. Ninakuomba utake sana kufanana na Kristo kwa sababu siku ya kudhihirishwa mwana wa Adamu, siku mwana wa Adamu atakaporudi hapa duniani, utapata neema ya kuvalishwa mwili usioharibika na kuacha mwili ulioharibika. Haleluya. Utapata neema ya kuishi milele Watakaopata neema ya kuishi milele watavalishwa mwili usioharibika, mwili ambayo asili yake ni mbinguni. Haleluya. Haleluya. Kama unavyoona hakuna msiba wa malaika na hakuta kutokea msiba kamwe kwenye maisha, kwa sababu umeshavaa kutokuharibika, umeacha mwili unaoharibika. Hapa wanadamu tumevaa mwili unaoharibika, ndiyo maana kuharibika kupo ndani kwetu. Haleluya. Tumevaa mwili ambao unaharibika, ndio maana uharibifu uko ndani yetu. Lakini siku ukivalishwa mwili usioharibika, na kuharibika hakutakuwa ndani yako. Mambo yote ya uchafu hayatakuwa ndani yako, kwa sababu umeuvaa utimilifu katika Kristo. Haleluya. Haleluya, ndugu katika Kristo. Ndugu zangu, nisemayo ni haya, na kuwa nyama na damu haviwezi kurithi ufalme wa Mungu, wala kurithi kutokuharibika. Haleluya. Hizi nyama na damu tulizo nazo haziwezi kurithi ufalme wa Mungu. Kwa hiyo lazima mwanadamu afe. Haleluya. Kama mwana wa Adamu akirudi akikuta wewe ushakufa, mwili wako huu utaharibika. Haleluya. Huu mwili unaharibika, unaoza. Ndiyo maana unaweza ukapata kidonda na ukatoka usaha, kwa sababu mwili unaharibika. Haleluya. Lakini siku ambayo utapata neema ya kuvaa kutokuharibika, kuvalishwa mwili unaotoka mbinguni, ambayo asili yake ni mbinguni, utavaa kutokuharibika. Haleluya. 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 Haleluya, ndugu katika Kristo. Angalieni, nawaambia ninyi siri, hatutalala sote, lakini sote tutabadilika. Haleluya. Mwandishi ambaye ni Mtume Paulo katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza 51 15:51 anasema, angalieni nawaambia ninyi siri. Hii ni siri kutoka mbinguni kuwa hatutalala sote, lakini tutabadilika sote, lakini sote tutabadilika. Haleluya. Hii ni siri kutoka mbinguni kuwa mwana wa Adamu atarudi, wengine wamelala na wengine wako hai. Ndiyo maana siku ya unyakuo maandiko anasema mtakuwa shambani au mtakuwa sehemu gani, mmoja atwaliwa na mwingine aachwa. Haleluya, ndugu katika Kristo. Kwa sababu mwana wa Adamu atarudi angali dunia bado inaendelea na unyakuo utafanyika. Haleluya. Angalieni nawaambia ninyi siri, hatutalala sote, lakini sote tutabadilika. Inamaanisha huu mwili huu uliovaa kuharibika utatolewa na utavalishwa mwili ambao asili yake ni kutokuharibika na asili yake ni mbinguni. Haleluya. Haleluya, ndugu katika Kristo. Yatake sana kuyaishi mapenzi ya Mungu ili uje upate kuwa mlisi katika ufalme wa mbinguni. Haleluya. Ukiendekeza mambo ya mwili, ukiendekeza mambo ya mwili, mambo ya dunia, starehe, kujipendeza, mziki na mambo mengine ambayo yana stimulate mwili. Haleluya. Hautaukosa ufalme wa Mungu, kwa maana damu na nyama hizi hazitaulisi ufalme wa Mungu, bali ni roho ambaye ameyaishi mapenzi mema, ambaye atavalishwa mwili wa kutokuharibika. Haleluya. Angalia, chunguza kwenye maisha yako kama kuna mienendo ambayo unaifanya kwa mienendo ya kimwili, hiyo itakukosesha kuvaa kutokuharibika. Na wale ambao wote hawatavaa kutokuharibika, hatima yao ni katika ziwa la moto. Haleluya. Mstari wa 52 unasema, kwa dakika moja fumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho, maana parapanda italia na wafu watafufuliwa wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilika. Haleluya. Haleluya. Hili tendo la kubadilika ni fumba na kufumbua, ni kwa dakika moja, ni sekunde, mambo kila kitu kishabadilika. Ulikuwa na ndugu yako hapo unashtukia hayupo, maana ni fumba na kufumbua. Hilo tendo linatokea, mwenzako anavalishwa kutokuharibika, alafu wewe unaachwa kupitia yale ambayo uliyapanda uyapitie mwenyewe. Haleluya. Hili ni tendo ni fumba na kufumbua.
Watu wanavaa, watu wanafufuliwa na watu wanavaa kutokuharibika. Wanafufuliwa na kuvalishwa mili mipya, na wengine wanabadilika na kuvalishwa mwili ya kutokuharibika. Haleluya. Ni fumba na kufumbua, ni tendo la dakika moja. Dakika moja, maandiko anasema dakika moja, fumba na kufumbua. Ina maana ulikuwa na ndugu yako hapa ambaye anayaishi mapenzi ya Mungu, mara ghafla humuoni, maana amevaa kutokuharibika na atapaa juu mbinguni kumlaki Bwana mawinguni. Haleluya. Na wewe ndipo mambo mabaya utayaona kwa dhahiri ya macho yako, maana yale unayoyafanya ni matokeo ya kila ambacho kitakuja kwenye maisha yako. Haijalishi utakuwa umekufa, haijalishi utakuwa hai, kwa maana watu wanajidanganya kuwa mtu akifa ndio mwisho wa dunia. Lakini mpenzi, nikwambie, hapana. Hapana mpendwa, kufa sio mwisho wa dunia, maana maandiko anasema wafu watafufuliwa wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilika. Haleluya, haleluya. Wafu watafufuliwa, inamaanisha utakuwa umekufa, lakini kama umeishi mapenzi ya Mungu utafufuliwa na kuvalishwa kutokuharibika. Kufa sio mwisho wa dunia. Haleluya, haleluya. Tufungue kitabu cha Wakorintho wa pili, Wakorintho wa pili, Wakorintho wa pili 5 kuanzia mstari wa kwanza. Korintho wa pili 5 kuanzia mstari wa kwanza. Haleluya. Kwa maana twajua ya kuwa nyumba ya maskani yetu iliyo ya dunia hii ikiharibiwa. Haleluya. Kwa maana twajua nyumba ya maskani yetu iliyo ya dunia hii ikiharibiwa, tunalo jengo litokalo kwa Mungu, nyumba isiyofanywa kwa mkono, iliyo ya milele mbinguni. Haleluya, ndugu katika Kristo. Hapa mwandishi anajaribu kukwambia kuwa mwanadamu amevaa. Haleluya. Wewe umevaa jengo ambalo litokanalo na dunia, ambalo asili yake ni kuharibika. Haleluya. Wewe ulivyo unavyoonekana hivyo sio wewe, bali wewe uko ndani yako. Haleluya. Huo mwili unaouona na sura ulionayo ni vazi tu, ni jengo tu ambalo roho yako inakaa ndani yake. Haleluya. Ni jengo tu ambalo roho yake inakaa ndani yake. Lakini kunalo jengo ambalo linatoka mbinguni, ambalo halijafanywa wala halijaundwa kwa kutokana na mwanadamu, ambalo hilo ndilo limevaa kutokuharibika ndani yake, na wote wanaoishi kwa mapenzi ya Mungu watavalishwa jengo hilo. Haleluya. Haleluya. Na wataishi milele. Haleluya. Chunguza maisha yako. Chunguza maisha yako. Usitake kuenenda katika mienendo ya kimwili, bali utake kuenenda katika mienendo ya kiroho, ili upate neema ya kuja kulisi kutokuharibika. Haleluya. Yamkini unanisikiliza, wewe ni Mkristo, wewe ni mtu ambaye hujaokoka, lakini nakwambia taka sana kuyaishi mapenzi ya Kristo, kuishi neno, kuliishi Biblia, kwa maana katika Biblia, katika kuyaishi mapenzi ya Mungu, katika kutii amri za Mungu, kumo uzima wa milele. Haleluya. Wewe ambaye hujaokoka, lakini unatumai kuja kuwa mlisi katika ufalme wa Mungu, basi unatakiwa uokoke sasa, maana kesho yetu hatuijui, baadaye yetu hatuijui. Mtake Mungu sasa ili abadilishe maisha yako. Umkiri Kristo, ukabatizwe kwa jina la Yesu, na kisha uyaishi mapenzi ya Mungu, nawe utapata kuvalishwa mwili wa kutokuharibika katika maisha yako. Haleluya. Na utakuwa mrisi wa ufalme wa mbinguni. Haleluya. Maana katika nyumba hii twaugua tukitamani sana kuvikwa kwao letu Litokalo mbinguni. Katika nyumba hii twaugua. Neno la Mungu linasema, kwa maana katika nyumba hii twaugua. Ukiwa na mwili ambao umevaa kutokuharibika huu, mafua utayasikia, koo utawashwa, utakohoa, utaugua, utafanya nini? Lakini katika hayo twatamani kuvalishwa vazi la kutokuharibika. Haleluya! Ambaye wanayaishi mapenzi ya Mungu, hakuna kitu anachokiogopa kwenye maisha yao, sio kifo, sio njaa, sio magonjwa, sio nini. Maana katika hilo analolipitia analo tumaini la kuvaa kutokuharibika kwenye maisha yake. Haleluya, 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 ndugu katika Kristo. Kwa sababu sisi tulio katika maskani hii twaugua. Haleluya, twaugua, twaugua tukielemewa, si kwamba twataka kuvuliwa. Haleluya, mbali kuvikwa, ili kitu kile kipatikanacho na mauti kisimezwe na uzima. Haleluya, haleluya, ndugu katika Kristo. Basi yeye aliyetufanya kwa ajili ya neno hilo lilo ni Mungu aliyetupa arabuni ya Roho. Haleluya, aliyetupa arabuni ya Roho. Basi siku zote tuna moyo mkuu, tena twajua ya kuwa wakati tuwapo hapa katika mwili tunakaa mbali na Bwana. Haleluya. Maandiko yanasema kuwa tuwapo katika mwili twakaa mbali na Bwana. Mtu ambaye ameokoka anaishi mapenzi ya Mungu, anauishi utakatifu, maana yeye kufa kwake ni fursa, maana anaona akiwa katika mwili yuko mbali na Mungu. Haleluya. Lakini nikwambie siri, wale wote ambao wanafata matendo ya mwili kufa wanaogopa. Haleluya. Maana hawajajiandaa kwa chochote, hata dhamiri zao zinaogopa kwamba je, leo nikitoka nitaenda kujibu nini? Maana kwa matendo haya hatima yangu ni jehanamu. Lakini wale ambao wako tayari wanayaishi mapenzi ya Mungu, anajua kila muda anajiweka tayari, maana saa ikifika hakuna anayeweza kuzuia. Kwa hiyo tunajiweka tayari kila muda, ila muda ukifika tuvae kutokuharibika. Si kama tunataka kuvuliwa, bali tunataka kuvalishwa mwili ambao asili yake ni kutokuharibika. Haleluya. Haleluya, ndugu katika Kristo. Haleluya. Nitasoma kitabu cha Yohana 6. Tasoma kitabu cha Yohana 6 mstari wa 63. Yohana 6:63, neno la Mungu linasema, roho ndiyo itokayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena na ni uzima. Haleluya. Neno linasema roho ndiyo uzima, mwili haufai kitu. Kwa hiyo wale ambao wanaongozwa na roho wanatarajia uzima wa milele, la wale ambao wanaongozwa na mwili, mwili haufai kitu, kwa sababu mwili hatima yake ni kuharibika, na ukienenda kwa mwili hatima yake ni katika ziwa la moto. Haleluya. Hatima yake ni katika ziwa la moto ambao ni jehanamu ya milele. Ninakushauri, ninakwambia ndugu katika Kristo, tembea katika mapenzi ya Mungu ili uvae kutokuharibika. Wenenda katika roho ili uzima uwe ndani yako. Haleluya. Maana neno la Mungu linasema, maneno haya niwaambiayo ni roho tena ni uzima. Haleluya. Hili neno unalolisikia linatoka kinywani mwangu, kuwa tembea katika mapenzi ya Mungu, enenda katika roho, usienende katika mwili. Hili neno ni kweli na ni uzima kwenye maisha yako. Haleluya. Ninaomba utege masikio yako kwa makini. Usienende katika mwili, maana katika mwili kuna uharibifu. Ninakushauri uenende katika roho. Mungu anakuhitaji. Yesu anakuhitaji. Mungu anakupenda. Ndiyo maana Amekuletea misingi na utaratibu ambao utakupeleka katika njia ambayo iko sawa. Haleluya. Lakini mwanadamu anashupaza shingo na kuenenda kinyume na taratibu za Mungu. Ana kiburi cha uzima anaouona kwa macho yake, lakini asichokijua kesho yake ni fumbo kwake. Haleluya. Haleluya. Fungua kitabu cha Warumi. Warumi 8 kuanzia mstari wa 5. Warumi 8 kuanzia mstari wa 5 inasema, kwa maana wale waufuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, mbali wale waufuatayo roho huyafanya mambo ya roho. Haleluya. Nisikilize kwa makini. Wale wanaofuata mwili huyafikiri mambo ya mwilini, na wale wanaofuata roho huyafikiri mambo ya rohoni. Kwenye maisha yako wewe unafikiria nini? Kila siku unafikiria nini? Hapo ulikuwa unafikiria nini? Sasa hivi unafikiria nini? Hicho unachokifikiria kinatoka rohoni au mwilini? Ni starehe au ni kulitimiza mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako? Haleluya. Maana watu kila siku wanawaza mziki, wanawaza pesa, wanawaza mambo ya dunia, wanawaza vyeo, wanawaza kufanya mambo makubwa hapa duniani ambayo asili yake ni kuharibika, lakini hawawazi tumaini la kwenda mbinguni, hawawazi kuhusu uzima wa milele, hawawazi kuhusu kuvalishwa kutokuharibika. Unawaza nini kwenye maisha yako? Haleluya. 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 Mkiri Yesu leo urudi katika mapenzi yake, naye atakufanya kuwa mwana wa ufalme. Haleluya. Maana siku za kuja mwana wa Adamu zimekaribia. Hili neno limesemwa sana. Mababu na mababu walisikia hili neno likisemwa kuwa Yesu amekaribia, lakini sasa nakwambia mpendwa, yuko karibu sana kuliko unavyofikiria. Yuko karibu sana kwenye maisha yako, maana haijalishi anakukuta uko hai au umeshakufa. Je, kama ninasema yuko karibu, lakini kufa kwako kuko kesho. Unapaswa kutengeneza leo, maana ukishapata umauti hakuna nafasi ya kujiuliza tena. Haleluya. Anza leo. Mkabidhi Yesu maisha yako ili upate kulisi ufalme wa mbinguni, ili upate uzima wa milele. Haleluya. Haleluya. 6 inasema, kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, mbali nia ya roho ni uzima na ni amina. Haleluya. Nia ya mwili, hayo matendo ya mwili mpendwa unayoyafuata hayo matendo ya mwili yanayokuchukulia muda hayo matendo ya mwili unayoyaona ya thamani hayo matendo ya mwili unayoyapa muda hayo matendo ya mwili unayojivunia hayo matendo yote yanakupeleka kwenye umauti. Haleluya. Lakini usichokijua, bali nia ya roho ndio uzima na ni amina. Haleluya. Ukiyafata yale ya rohoni yatakupa uzima wa milele. Maana unajivunia mwili wako, unajivunia uzuri wako, unajivunia shepu yako, unajivunia mali yako, lakini yote hayo yanakupeleka umautini. Lakini taka sana kujivunia uzima, utake sana kujivunia matendo ya mwili na matendo ya roho, maana haya yatakupa uzima wa milele. Ufikirie matendo ya mwili ni mwili waga unataka kujiridhisha wewe wenyewe. Haleluya. Unaweza ukawa unataka mwanamke fulani, umemwona, umempenda sana. Huyo mwanamke anavutia sana, ana shepu nzuri, ana kila kitu ambacho mwanamke anapaswa kuwa nacho. Lakini ukienda na ukimfata na ukimpata, nini utanufaika kwenye maisha yako? Maana ukimaliza kufanya lile tendo, mwili ukishalizika, unaona kila kitu ambacho ulikuwa unakifanya kuwa ni bure. Kwa maana mwili hatima yake unakupeleka mautini. Lakini ukiyafanya matendo ya roho, hayo matendo yanakupa amani, hayo matendo yanakupa uzima, hayo matendo yanakupa furaha, hayo matendo yanakupa kupendwa. Geuka leo mpendwa, uyaishi matendo ya roho, nayo yatakupa uzima milele. Haleluya. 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 Mstari wa 7 nasema, kwa kuwa ile nia ya mwili ni adui juu ya Mungu, kwa kuwa hutii sheria ya Mungu, hauitii sheria ya Mungu wala Hauwezi kuitii. Haleluya! Sikiliza kwa makini. Kwa kuwa ile nia ya mwili ni adui juu ya Mungu, na kwa maana hauitii sheria ya Mungu wala haiwezi kutii. Yaani matendo ya mwili ni adui na sheria ya Mungu kabisa. Maana mwili unataka ule starehe, mwili unataka pombe, mwili unataka kazini, mwili unataka uzurumu, mwili unataka ufanye mambo yasiyofaa. Kwa hiyo haya mambo yote ni adui na Mungu, kwa sababu na mwili hata siku moja hauwezi kukwambia ufanye matendo ya Mungu. Haleluya! Maana huyu mwili ni adui wa matendo ya mwili na hawezi kuwa rafiki milele. Haleluya! Kwa hiyo yafiishe matendo ya mwili wako, umgeukie Mungu, roho ipate nafasi ya maamuzi katika maisha yako, ili uenende katika maisha yaliyo safi. Haleluya, ndugu katika Kristo. Haleluya, haleluya. Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamufuati ya mwili. Haleluya. Ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati ya mwili, mbali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyu si wake. Haleluya, ndugu katika Kristo. Ambaye hana roho ya Kristo, huyo sio wa Mungu hata siku moja. Maana wale wa Mungu ni wale tu ambaye wana roho wa Mungu, na hii ndiyo chapa ya Mungu, Roho Mtakatifu. Mtu ambaye hana Roho Mtakatifu, huyo sio wa Mungu. Roho Mtakatifu mnampata vipi? Roho Mtakatifu nampata kwa kumkiri Kristo kwa moyo na kutubu na kuacha matendo yote machafu, kisha ukabatizwa kwa maji kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na ukapata uweza. Kwa hivyo ndo vigezo vya kuweza kupata Roho Mtakatifu kujenga makazi ndani yako. Haleluya. Ni wale wanaokiri kwa kinywa, wanamkiri kwa kinywa Kristo, kisha wakayaacha matendo maovu, wakatubu kwa nia dhati na kuugua kwa yale yote ambayo walikuwa wanayafanya, kisha wakabatizwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hao ndio wanaweza wakawa na Roho wa Kristo. Haleluya. Lakini wale ambao hawana Roho wa Kristo, hao sio wa Mungu. Haleluya. Taka sana kuwa na Roho Mtakatifu kwenye maisha yako, Roho wa Kristo, kwa maana wale ambao wana Roho wa Kristo ndio wanaweza kuenenda katika Roho. Haleluya. Usiuseme kuwa, usijivunie kuwa na mimi naenenda katika Roho, huoni nasaidia, huoni nafanya nini. Hapana, usipokuwa na hivi vigezo vya kuwa na Roho wa Mungu, huwezi ukanenda katika Roho. Haleluya. Haleluya. 10 nasema, na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki. Haleluya. Kristo sasa akiwa ndani yako, huo mwili wako unakufa. Kwa hiyo matendo ya mwili kwako yanasahaulika, kwa maana sasa unaongozwa na Roho na uko hai kiroho. Haleluya. Kwa hiyo dhambi kwako hazitatajwa na utaenenda kiroho, na hapo utakuwa hai kwa sababu ya haki. Haleluya. Haleluya, ndugu katika Kristo. Lakini ikiwa Roho yeye yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu anaihuisha miili yenu ikiwa katika hali ya kufa, na Roho wake anayekaa ndani yenu. Haleluya. Basi kama ni hivyo, ndugu, tuenende si wa mwili, tuishi kwa kufuata mambo ya mwili. Haleluya. Haleluya. Hapa unaambiwa haupaswi kuishi na kuenenda katika mambo ya mwili, kwa sababu katika kuenenda katika matendo ya mwili kunadhihirisha kuwa Roho aliyemhuisha Kristo hayuko ndani yako. Haleluya. 13 nasema, kwa maana katika kutiisha kwa maana kama tukiishi kwa kufuata mambo ya mwili, mwataka kufa, bali kama mkiyafanyisha matendo ya mwili kwa Roho, Mtaishi. Haleluya. Naomba kurudia kusoma hili andiko. Kwa maana kama tukiishi kwa kufuata mambo ya mwili, mwataka kufa. Haleluya. Ukiishi katika matendo ya mwili, wewe unataka kufa. Na ukiishi kwa matendo ya mwili kwa roho, haleluya, matendo ya mwili hayo unayaishi kwa roho, mtaishi. Kwa sababu gani ukiishi katika matendo ya mwili unakufa? Kwa sababu hapo uko kwenye mikono ya shetani. Kwa hiyo shetani anaweza kukata uhai wako muda wowote, kwa sababu shetani ana uwezo wa kuua mwili, lakini hawezi kuua mwili na roho. Lakini Mungu ana uwezo wa kuua mwili na roho. Ndiyo maana maandiko anasema usimuogope yule anayeweza kuua mwili, bali yule anayeweza kuua mwili na roho. Shetani anaweza akaua mwili. Ndiyo maana ukiishi katika matendo ya mwili, shetani anakuwa na mamlaka na wewe, maana utakufa muda wowote, hata ule ambao Mungu hajapanga kwenye maisha yako. Ndiyo maana wanaoishi katika matendo ya mwili watakufa. Haleluya. Lakini ambao wataishi katika matendo ya mwili kwa roho, hao wataishi, kwa sababu hata wakifa sasa, kama siku yao imefika ya kufa, Kristo akirudi watafufuliwa na watavalishwa kutokuharibika. Haleluya. Haleluya, ndugu katika Kristo. Tufungue kitabu cha Yohana. Yohana 3 mstari wa 6. Yohana 3 mstari wa 6 inasema, kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Haleluya. Kinachozaliwa kwa mwili ni mwili na kinachozaliwa kwa roho ni roho. Kwa hiyo mtu lazima azaliwe mara ya pili ili kuwa roho. Kama umezaliwa kwa mwili, wewe ni mwili. Kama unataka kuenenda katika roho, lazima uzaliwe katika roho. Na unazaliwaje katika roho? Lazima ubatizwe kwa jina la Yesu Kristo. Kama hujabatizwa, basi wewe umezaliwa katika mwili na wewe ni mwili. Lakini ukibatizwa kwa jina la Yesu Kristo, wewe unazaliwa katika roho. Haleluya. Sidhani kama unanielewa. Na kama unanielewa, hii ni faida na ni neema kwenye maisha yako. Maana nakwambia kuwa ambao hawajabatizwa kwa jina la Yesu Kristo na kwa maji mengi, hawa hawajazaliwa katika roho, bado wamezaliwa katika mwili na wako katika mwili. Lakini ambao wamezaliwa katika roho ni wale ambao wamebatizwa kwa jina la Yesu Kristo, na hao ndio wamezaliwa katika roho. Haleluya. Na ili ulisi ufalme wa Mungu lazima uzaliwe katika roho. Maana sio mwili utakaoulisi ufalme wa Mungu, bali ni roho itakayoulisi ufalme wa Mungu. Sasa wewe kama uko kimwili, wewe utakuwa wa mwilini. Haleluya. Kama uko kimwili, unaenenda kimwili, maisha yako kimwili, kila kitu kimwili, basi wewe ni uko kwenye mikono ya shetani. Lakini ukizaliwa katika roho, shetani unaweza kumpinga na akakukimbia. Haleluya. Haleluya ndugu katika Kristo. Haleluya ndugu katika Kristo. Tufungue kitabu cha Wagalatia. Wagalatia 6 sura ya 8. Wagalatia sura ya 6 mstari wa 8 inasema, maana yeye apendaye kuwa mwili wake, maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye katika roho, katika roho yake atavuna uzima wa milele. Sikiliza kwa makini. Yule apandaye katika mwili atavuna uharibifu, na yule apandaye katika roho atavuna uzima wa milele. Wewe ukiwekeza maisha yako katika mwili utavuna uharibifu, na kutokuharibika kuko kwa shetani. Lakini apandaye kwa roho maisha yake yote atavuna uzima wa milele. Haleluya. Wewe katika maisha yako umepanda wapi? Umepanda katika mwili au katika roho? Maana kama umepanda katika roho, wewe unaenenda katika roho. Matendo ya mwili haina nafasi katika maisha yako. Lakini ambao wako kimatendo ya mwili, hao wanapanda katika mwili, lakini watarajia kuvuna uharibifu ndani yake. Nimesema nafundisha kati ya tofauti ya mwili na roho, ili ujue unaenenda katika mwenendo gani.
Uko kimwili au uko kiroho. Yamkini wewe umeokoka na uko kanisani, lakini usichokijua kuwa mienendo yako iko katika mwili, haiko katika roho. Sasa unaposikiliza somo hili ndipo utajua kuwa niko stage gani kuenenda katika kiroho. Haleluya. Haleluya. Maana kadri unavyoenenda katika kiroho, uzima unakuwa ndani yako. Lakini unavyoenenda katika mwili, uharibifu unakuwa ndani yako. Yamkini unasema unaenenda katika kiroho, lakini kuna umwili katika mienendo yako. Haleluya. Haleluya ndugu katika Kristo. Haleluya. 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 Tusome, tufungue kitabu cha Petro wa kwanza. Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 18. Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 18. Neno la Mungu linasema, kwa maana Kristo naye aliteswa mara moja kwa ajili ya dhambi, mwenye haki kwa ajili ya wasio haki, ili atulete kwa Mungu. Mwili wake akauua, bali roho yake akaihuisha. Haleluya. Haleluya. Kristo alibeba dhambi zetu kwa kuteswa msalabani. Hili ni pendo la Mungu kwa mwanadamu. Hili ni pendo la Mungu kwa mwanadamu. Unapaswa kujua wewe umenunuliwa kwa damu ya thamani. Na hiyo thamani inayo nguvu ya kukutakasa dhambi zako, maana amekufa kwa ajili ya dhambi zako. Kwa hiyo ni jambo la wewe kumgeukia Mungu na kuomba toba ya kujuta ndani yako na kuahidi kutofanya tena yale ambayo ulikuwa unaenenda katika mwili, bali uyafanye yale ambayo yanaenenda katika roho, naye atakupa rehema. Haijalishi ulikuwa umekosea nini, haijalishi umefanya nini kwenye maisha yako, umekosea jambo gani, lakini unaposhuka magotini na kujinyenyekeza na kutorudia hilo jambo ambalo umelitenda, Mungu anakurehemu. Maana hapo utatakaswa kwa damu ambayo ilifanyika kafara kwa ajili ya maondoleo ya dhambi yako. Haleluya. Haleluya. Haleluya ndugu katika Kristo. Nitamaliza na katika kitabu cha Warumi. Nitamaliza na kitabu cha Warumi 6:10. Kitabu cha Warumi sura ya 6 mstari wa 10. Neno la Mungu linasema, maana kwa kule kufa kwake alifia dhambi mara moja tu, lakini kwa kule kuishi kwake amuishia Mungu. Haleluya. Katika maana kwa kule kufa kwake alifia dhambi. Haleluya. Unapaswa ujue kuwa dhambi ulionayo au dhambi ulioitenda kwenye maisha yako, Kristo ameifia msalabani. Usiogope kwenda kwa Kristo, maana amesema mbebe katika kila kitu ambacho unaona kinakuelemea, yeye atakutua. Kwa hiyo ukiona kuna dhambi umeitenda kwenye maisha yako imekuwa mzigo, mkimbilie Kristo ukaseme, Bwana, nimekosea hapa, sasa nimetambua nami nimerudi, ninakukiri kuwa wewe ni Bwana na Mwokozi wangu, nami sasa ninaomba unirehemu hii dhambi niliyoitenda, maana ninajuta na sitarudia tena. Uombe toba ya kweli, maana Mungu anapendezwa na toba na anawaelekea wale wenye toba ya kweli. Haleluya. Haleluya. Ninakushauri ndugu katika Kristo, ninakushauri wewe ambaye hujamkiri Kristo, muda ni sasa. Hatuna muda wa kupoteza, muda umeisha. Mwana wa Adamu anarudi. Siku ni siku, masaa ni masaa. Unaona, fumba na kufumbua, mwenzako humuoni pembeni yako. Fumba na kufumbua, mko ofisini, umebaki peke yako. Fumba na kufumbua, mko ndani, umebaki peke yako, maana umeyang'ang'ania hayo matendo ya mwili. Lakini kama unaenenda kiroho, fumba na kufumbua, utamlaki Bwana mawinguni. Haleluya. Na utavalishwa kutokuharibika, na hapo utakuwa una uzima wa milele ndani yako. Mungu akubariki sana. Neema ya Bwana ipate kuwa nao. Ninaomba Mungu akupe hekima na maarifa ya kutafakari neno hili ili lipande kutokuharibika ndani yako, na wewe upate kufanyika mrithi katika ufalme wa Mungu. Na Bwana awabariki sana. Haleluya.